Naitwa Bonaventure Makene, ni afisa TEHAMA wa CCM mkoa wa Singida. Leo tupo wilaya ya Mkalama, ni miongoni mwa wilaya za Singida, za mkoa wa Singida. Tupo kwenye zoezi la usajili wa wanachama. Ni umbali mrefu tuliotembea kutoka Singida mjini mpaka kufika wilaya ya Mkalama, makao makuu ambapo ni Nduguti, ila pia kutoka Nduguti kuja kata ambayo tupo leo, unasema kata ya Mpambaa, tawi la Lugongo, ni kilomita zaidi ya 100, maana kutoka pale kufika kwa gari ni saa 1:30, maana ni mpakani mwa wilaya ya Mkalama na wilaya na mkoa mpya wa Simiyu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni mbali, wanachama wapo wengi sana, ila wana changamoto za kufikiwa na huduma za usajili na kadi, kwa sababu ni sehemu ambayo ni mbali. Lakini kama unavyoona nyuma yangu, umati wa watu ni wengi sana. Hili ni tawi tu na liko mbali na watu kwako busy na kilimo, na kilimo kipo, lakini pia changamoto yao ni umbali na wanahitaji huduma za kupata kadi na usajili wa wanachama kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa siku ya leo tu, siku ambayo tumetumia masaa 3 kutembea barabarani ya kuja na kurudi jumla kwa masaa 6, lakini tumebahatika na ni kwa sababu tu kwamba muda umeenda kusajili wanachama zaidi ya 100 ambao wameingia kwenye mfumo wa kielektroniki kwa kupata kadi za chama na kadi za UWT wanawake. Kwa sababu hii ni ziara ya Umoja wa Wanawake Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wake kabisa Martha Alex Kayaga kutoka mkoa wa Singida. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wa matawi, kata, wilaya na mkoa kuweza kufikia sehemu zenye changamoto za watu kuhitaji kusajili. Changamoto iliyopo, watu tunatembelea kwamba hamna kadi, wanachama huku mbali kadi wanazo. Huduma ambayo wanakosa ni usajili wa mfumo wa kielektroniki tu.